Wangapi wanakumbuka habari ya Petro? Yuko gerezani, amefungwa. Nani aliyekuja kumsaidia? Malaika. Malaika akaja, akapita geti la kwanza, akapita geti la pili, akapita geti la tatu, akaingia aliko. Maana Biblia inatuambia aliwekwa kwenye mageti matatu, yaani kulikuwa na malango matatu. Alafu akaingia akamkuta Petro amelala. Alafu sikiliza, akampiga kwenye ubavu, akamwambia Petro amka. Walimvua viatu, wakamwambia Petro vaa viatu vyako, akavaa viatu. Malaika anaweza kukupigania vita malangoni. Na alipofika kwenye malango, lango la kwanza Biblia inasema likamfungukia. Kwa hiyo malango kufunguka automatiki siku hizi sio kitu kipya, kilikuwepo toka wakati wa Agano Jipya, wakati wa Yesu. Magati kufunguka automatiki. Wengine wanasema tumevumbua teknolojia kwamba ukisogea kwenye geti tu namna linafunguka lenyewe. Halikuwa jambo jipya, lilimfungulikia Petro akiwa gerezani, maana hakuna jambo jipya chini ya hii mbingu. Haleluya! Kwa hiyo malaika akaenda kusaidia kupigana vita alivyokuwa anapigana navyo, maana kesho, sema kesho, walimuua jana jamaa, na leo na kesho watamuua nani? Petro. Kwa hiyo ni lazima tufanye vita ya kumsaidia atoke kabla ya kesho. Kwa hiyo anafanya vita wapi? Kwenye malango. Malango yapi? Ya magereza. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo malaika akatumwa mbinguni. Lakini kitu gani kilisababisha malaika atumwe? Kulikuwa na kikundi cha maombi kinaomba huku, hakijatulia kuomba, kinasema tusipoomba rescue prayer, kesho hatuna Petro. Kwa hiyo wakaomba kwa bidii. Waliomba, maombi yao ilikuwa si maombi ya kawaida, yalikuwa maombi ya kuomba kwenye malango. Maombi yao yakagusa mbingu. Mungu akatuma malaika akasema, nenda, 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 pita geti la kwanza, pita geti la pili, pita geti la tatu. Na walinzi wote wakapigwa nusu kaputi, wakafika mpaka aliko jamaa ametulia. Akaambiwa, alo, alo, amka, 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 vaa viatu vyako, amka. Viatu maana yake utayari, viatu maana yake utayari, uletayo habari njema ziletazo wokovu. Amka, amka, vaa viatu, kumekucha, kumekucha. Angalia, angalia, walinzi wako pembeni. Geti la kwanza likamfungukia, geti la pili likamfungukia, na geti la tatu la nje ya mji likamfungukia. Petro huyo.